Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Haya, ile siku ambayo ilikuwa inasubiriwa kuhusiana na Twenzetu Kigoma ya Diamond Platnumz, lakini pia 10 years ya Diamond Platnumz mwenyewe ndo leo, na of course kuna vitu vingi sana ambavyo vitafanyika kwenye hiyo Twenzetu Kigoma, lakini pia kwenye 10 years za Diamond Platnumz. Sasa watu wengi, list ni ndefu ya watu ambao wametajwa kuwemo kwenye treni ama kwenye usafiri ambao wameutumia kwenda pande za Kigoma. Harmonize vipi kuhusiana na kwenda pande za Kigoma? Pia jina lake limetajwa au vipi? Join na timu ya watu wengine kibao ambao watakuwa wanafanikiwa kuweza kufikiwa na information hizi na story nyingine kibao ambazo zipo kwenye trend Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Simple sana, una join kwa kusubscribe tu. Baada ya hapo rasmi utakuwa mwanafamilia na zitakufikia information hizi popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa pia kuweza kushare na ndugu yako, rafiki yako ama mtu mwingine yote wa karibu, then kwa pamoja tukafahamu what's going on, what's trending kwa hapa Bongo. Hii ni Home of Entertainment as usual. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Well, ile safari ambayo tulikuwa tunaitazamia kuweza kufanyika ya Twenzetu Kigoma, of course imekuwa promoted sana ama imepata airtime sana. Diamond Platnumz ametumia muda wake yeye pamoja na timu yake kuweza ku make sure kwamba watu wanaelewa kitu gani ambacho kinaenda kufanyika pande za Kigoma. Alianza kuipromote mapema kabisa mwanzoni mwanzoni, na baadhi ya watu pengine waliona kama ni utani, lakini siku na tarehe ambayo ilitajwa ndio leo na imeshakwisha kufika. Lengo mojawapo ama baadhi ya vitu mojawapo ambavyo jamaa ameamua kuvifanya, kwanza ni kuweza kutangaza utalii wa hapa nyumbani nchini Tanzania, lakini pia kuweza kuwafanya baadhi ya watu wengine kuweza kuvutiwa kutumia usafiri wa treni kwa ajili ya kuweza kufanya safari zao. Nafahamu sasa hivi treni zinafanya safari kwenye mikoa tofauti tofauti, na watu walikuwa kama wanaona zimepoteza mvuto hivi, lakini wanahitaji sasa kuweza kuzitumia kwa ajili ya kuweza kusafiri ama kufanya safari kwenda sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo mbili, Diamond Platnumz ametumika kama kuhamasisha watu hivi kwamba jamani, oya tusafiri na treni kama tunataka kwenda Dar kutokea Arusha, basi tutumie treni, ama sehemu nyingine ambako pia treni zinafanya safari zake, basi tuzitumie hizo. Kwa kutumia treni ambazo ni za kwetu, maanake ni kwamba tunasaidia uchumi kuweza kukua. Kwa hiyo ni vitu vile kutangaza utalii, lakini pia kuhamasisha wananchi ama wa Tanzania. Wanafahamu Diamond Platnumz ana mashabiki wengi sana. Imagine mtu anaona kwamba Diamond Platnumz amepanda treni, kesho naye atatamani kuweza kupanda treni aweze kuona kuna vitu gani ama experience na yeye kuona treni inakuwaje, kwa sababu pengine ina tofauti na usafiri mwingine au vipi, vitu vingi ambavyo mtu anaweza akawa anajiuliza. Kwa hiyo kufanya hivi kwa Diamond Platnumz maana yake ni kwamba kunatoa exposure ya watu wengi zaidi kuweza kutumia usafiri huo, lakini pia ukilinganisha na mashabiki ambao yuko nao, maana yake ni mtu ambaye ana ushawishi ama anaweza kushawishi watu wakaweza kufanya jambo fulani. Tumezoea of course safari zake nyingi ama kila anapokwenda amekuwa akitumia usafiri wa ndege, na hii ni maanake ametengeneza historia mpya. Namzungumzia Diamond Platnumz kwa kuamua kutumia usafiri wa treni kuanzia safari inavyoanza pande za Dar es Salaam mpaka pande za Kigoma. Almost ni usiku na mchana watasafiri, ama safari itachukua muda huo mpaka waje wafike pande za Kigoma. Experience unaweza ukawa unaifikiria inakuwaje kusafiri usiku na mchana, halafu kwa kutumia usafiri wa treni na kwenda Kigoma. Of course treni nafikiri imewatambulisha sana watu wa Kigoma kwa sababu ndo usafiri wa miaka mingi ama miaka yote toka enzi na enzi, kabla hatujaletewa hizi Yutong na nini, usafiri wa treni ndo ulikuwa unatumika sana kuweza kufika pande za Kigoma, na ndo watu wengi walikuwa wana imani nao zaidi. Lakini baadaye vitu vimekuja vimeongezeka na nini, tumepata mabasi, lakini tumepata ndege na nini, vitu vingi ambavyo vimekuja. Hayo yote ni maendeleo, lakini usafiri wa treni pia ni muhimu, bado unaendelea kutumika kama kawaida, na kuna vitu vingi ambavyo unaweza ukaviona ukitumia usafiri huu tofauti na ukitumia maybe usafiri wa ndege ama usafiri wa basi. Kwa hiyo experience vitu vingine vizuri na ambavyo hujawahi kuviona pengine kwenye safari zako ambazo umesafiri. List ni ndefu ya wasanii ambao watakuwepo pande za Kigoma, na Diamond Platnumz alianza kuitoa mapema kabisa ili kuweza kuwaweka tayari watu waweze kufahamu ni kina nani ambao watamsapoti ama watakuwa naye siku hiyo ya tarehe 31. Mwenyewe Simba anasema kwamba kwenye industry ama kwenye career yake ya muziki amefanya baadhi ya vitu vingi sana, lakini anasema hajafanikiwa, ila sio kama mwanzo, yani kule alipotoka ni tofauti na alipo sasa hivi. Kwa hiyo nyuma yake pia kuna watu wengi sana ambao walichangia ama wengine bado wanachangia pia kuendelea kumsogeza na kufanya jamaa kuendelea kufika levels ambazo yuko kwa sasa hivi. Akaamua kwamba ni vizuri kwamba hichi kitu cha miaka 10 basi apeleke pande za Kigoma, na ndo sehemu ama inatajwa Kigoma ni asili yake ambako anatokea huko. Maanake ni kwamba wazazi wake wanatokea pande za Kigoma, we know, lakini akaona ni vyema pia aweze kupeleka 10 years za Diamond Platnumz. Miongoni mwa watu ambao wanatajwa kuwa muhimu sana pia kwenye safari ya mtu mzima Diamond Platnumz ni pamoja na mtu mzima producer Lizer Classic ambaye yuko WCB pale. Ni producer ambaye kazi zote zinazofanyika zinapitia kwenye mikono yake, hata kama pengine msanii amefanya kazi nje ya studio za pale, ila Lizer pia mkono wake utahusika kwa ajili ya kuweza baadhi ya vitu kuvicheki cheki na nini, mdundo uweze kwenda sawa. Ni miongoni mwa watu muhimu sana, na Diamond Platnumz mwenyewe amemtaja ama anamtaja kwamba ni mtu ambaye amemfikisha pale alipo sasa hivi, na anamshukuru pia ama alimshukuru kwa vitu vingi vikubwa ambavyo amevifanya. Kesho atakuwepo pande za Kigoma ama kwenye show ambayo itafanyika Kigoma ya miaka 10 ya Diamond Platnumz, na yupo kwenye usafiri kama kawaida. Mtu mwingine ambaye ametajwa ama Diamond Platnumz alitaja kwamba atakuwepo kwenye treni ama atakuwa mmoja ya watu ambao watu watawashuhudia hasa mashabiki wa Kigoma ni pamoja na mtu mzima Kifesi. Pia anamtaja kwanza ni miongoni mwa watu ambao walibuni ile logo ya WCB ambayo inatumika mpaka sasa hivi, na Diamond Platnumz ana mention ama amemtaja kama miongoni mwa watu muhimu sana kwenye safari yake tokea alipoanzia mpaka alipofikia. Of course kuja kwa Kifesi kuliintroduce vitu vingi sana ikiwemo wasanii kuanza kutembea na watu wa kupiga picha, nazungumzia photographers, na baada ya hapo, maana ya kwamba baada ya Kifesi tukaona sasa kila msanii anaweza kutembea na crew ya kupiga picha, kushoot videos na nini. Kwa hiyo movement zimeanzia hapo. Anatajwa pia miongoni mwa watu muhimu sana kwa mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini mtu mwingine ambaye ni muhimu sana ni Bob Junior. Diamond Platnumz pia alimention kwamba ni miongoni mwa watu ambao wamechangia maendeleo yake ama kufika levels ambazo amefikia sasa hivi, na watu wanaelewa kile ambacho anakifanya na ametengeneza mashabiki wengi kupitia kwenye career yake ya muziki. Kwa hiyo hii ni kama shukrani kwenda kwa mashabiki zake na watu wengine ambao wanapenda kazi zake ambazo anazifanya. Sasa baadhi ya wasanii watakuwepo ama wataperform akiwemo mtu mzima Young Lunya, lakini mzee wa Bwax atakuwepo, Malkia Karini, TID Kigogo mnyama wa Rioba atashuhudiwa kwenye stage, lakini pia atashuhudiwa Papa Misifa atakuwepo, watu kibao, Dulla Makabila na listi ambayo itaendelea kutoka. Na kama ambavyo unafahamu safari ya kutokea jijini Dar es Salaam kuelekea Kigoma ni nimekuambia ni usiku na mchana. Kwa hiyo kwenye treni kuna vitu vingi ambavyo vitakuwa vinaendelea ikiwemo shows, kuna vibao kata mle. Ilionyeshwa sehemu ambayo ilikuwa inaandaliwa kwa ajili ya hiyo kitu kwa leo, na mekodi ama wamechukua mabehewa kama 8 mpaka 9 hivi. Kwa hiyo unaweza kuimagine watu jinsi gani ambavyo ni wengi, na wote hao ambao wamekwenda Diamond Platnumz amewasafirisha bure, watakaa Kigoma hoteli bure, na watakula bure, na atawarudisha bure, kwa mujibu wa mtu mzima Diamond Platnumz, kwa muda wote ambao watabaki Kigoma. Hiyo ni shukrani ama anarudisha shukrani kwenda kwa watu wake wote hao ambao atakuwa nao. Anasema kwamba hajafanikiwa, lakini alipo sio kama mwanzo. Kwa hiyo ni hatua nyingine ambayo ameweza kuipiga. Haoni tatizo ama haoni kesi kuweza kufanya kitu kama hichi, na imekuwa hivyo na anaenda kuifanikisha pande za Kigoma. Watu wengi walikuwa wanajiuliza kuhusiana na mtu mzima Harmonize kuwepo kwenye listi ama vipi ametajwa kwenye listi. Mpaka sasa hivi bado Diamond Platnumz hatujaona akiweka listi kama Harmonize atakuwepo ama atasafiri na yeye kwenye treni, ila listi ya baadhi ya wasanii aliitoa na bado anaendelea kuweza kuitoa. So tusubirie, maybe tutamshuhudia pia Harmonize kwenye Twenzetu Kigoma na miaka 10 ya Diamond Platnumz, kwa sababu ukitaja miongoni mwa maendeleo makubwa ambayo naweza kusema kwamba Diamond Platnumz yalianza kuonyesha ukuaji ni pamoja na kumuintroduce mtu mzima Harmonize kwenye industry ama kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Pale ndipo ambapo alianza kuonyesha ukomavu ama alionekana kwamba yes, kuna level tayari ameshazifikia. Kwa hiyo Harmonize pia anaweza kumtaja kwamba ni kioo ambacho Diamond Platnumz anaweza akawa anakitazama ama anajitazama kwenye miaka yake 10 ambayo ameifanikisha ama anakwenda kuifanikisha pande za Kigoma. Kwa hiyo pia ingekuwa ni vizuri kama tungemshuhudia mtu mzima Harmonize, kwa sababu hata Harmonize mwenyewe anakiri kabisa kwamba Diamond Platnumz amechukua nafasi kubwa sana ama ameplay nafasi kubwa sana kwenye kazi zake na kufika pale mwenyewe alipo. Kwa hiyo iko wazi, tusubirie tuone chochote kinaweza kikatokea wakati wote, na ikitokea basi nitakufahamisha. Kaa karibu na sisi hapa Home of Entertainment, kwa kwanza kila siku kuweza kufikiwa na vyote hivi ambavyo vipo kwenye trend kwa hapa Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Simple, click subscribe, then baada ya hapo unaruhusiwa kuweza kushare na rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu, kwa pamoja tukafahamu what's going on, what's trending. Una comment yache hapo, alafu nitapitia na nitafanyia kazi. Na kingine ambacho unatamani kuweza kuniandikia private, simple, pia unaweza kunicheki private kupitia kwenye ukurasa wangu wa Twitter pamoja na Instagram pekee. Natumia jina moja tu la Realboy Eva, REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili. Tafuta pesa alafu muombe Mungu sana, lakini tafuta pesa kuliko kitu kingine chochote.